Bondia Karim Mandonga pamoja na Mada Maugo hii leo wameongoza mabondia wa Dar es Salaam kupima afya kuelekea pambano la Hatukimbii Hatuogopi litakofanyika Idi Pili katika ukumbi wa Tanzanite Hall mkoani Morogoro. Wakizungumza mara baada ya kumaliza kwa zoezi la kupima afya lililofanyika mapema hii leo Dar es Salaam, mabondia hao wamesema kwamba kupima afya ni ishara tosha kwa maandalizi ya pambano hilo, na pambano limekamilika huku kila mmoja akijinasifu kumchakaza mpinzani wake katika raundi ya mapema. Mratibu wa habari kutoka kampuni inayoandaa mapambano hayo Peak Time, Victor Dennis, amesema mabondia wote wameshakamilisha taratibu za kisheria na zinazohitajika kabla ya pambano, na sasa wapo tayari kuonesha kile ambacho walitakiwa kukifanya na walichoahidi wa Tanzania. Mapambano makali yatakayoshuhudiwa usiku huo ni pamoja na pambano kubwa kabisa kati ya bondia Twa Kasim Ruba au Twaha Kiduku dhidi ya bondia Harpreet Singh kutoka nchini India. Kumbuka bondia Kiduku naye hii leo ameongoza mabondia wa mkoani Morogoro kupima afya kuelekea katika pambano hilo la kimataifa lilikofahamika kwamba Hatukimbii Hatuogopi, Idi Pili Tanzanite Hall mkoani Morogoro. Na mara baada ya kumaliza kwa zoezi hilo la kupima afya, Twaha Kiduku alisema kwamba yuko tayari na ameshakamilisha asilimia kadhaa za pambano lake, na msimu huu amejipanga kwenda kuliwakilisha taifa la Tanzania kwa kupata ushindi kibabe.
Bwana, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika sehemu ambayo ya usalama wa afya zetu. Maanake wanasema siku zote usalama wa afya yako ukishafanya vipimo, naamini vipimo vinaweza vikatoa maana kwamba wewe upo au haupo katika uloza. Kwa hiyo mimi nachowaambia washabiki wangu wajue Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Mandonga hajawahi kufeli. Katika pambano hili Mada Maugo lazima tumpige tu kivyovyote vile, kwa uwezo wa Mungu lazima tumpige, kwa sababu tunampiga kwa majambo makuu matatu. Cha kwanza mlevi, cha pili mzee, cha tatu mgonjwa. Kwa hiyo Mada Maugo kipigo kinamhusu tu, pu imeisha. Kwa Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Wanasema hapa hakunaga fursa ya kupewa ugali afu baadaye ili ugali huo uweke kipolo, itakuwa ni kosa. Yeye atafuta nafasi ya kurudi mjini, lakini akaa akijua kabisa kwamba kila wakati una wakati wake. Mimi Mandonga mtu kazi ndio nabii wa mchezo wa boxing. Sasa huu ni wakati wangu. Kwa hiyo Mada Maugo anatafuta njia ya kurudi. Njia ya kurudi kwake ni kipigo tu, alafu inakwenda kuchukua jimbo Chanika, naendelea kufanya shughuli zangu bila shida yote. Nilitangaza ngumi ya Firestone, jiwe la moto lilotoka Urusi kuja kwa sababu ya vita. Nikaona hii ngumi Mada Maugo itaonekana kama itamlea sana, kwa sababu tayari ameonekana kama Mada Maugo ni Mtanzania na mimi ni Mtanzania. Lakini nikamwambia hivi, huyu kuamaanisha kama sio Mtanzania, nitawaletea ngumi ya kigeni itakwenda kwa Mada Maugo. Hiyo ngumi inaitwa Nyanda Kubwa ya kutoka Chamabanda. Kwa hiyo Mada Maugo, hiyo ngumi hiyo ikimkuta kwenye tumbo kama hajavaa pampers anachafua hali ya hewa. Kwa hiyo wajue kabisa Mada Maugo kipigo kinamhusu tu. Kama adhabu nishaigawa, mke wake kishakutana na adhabu yangu, nishampiga mkewe na nimwambia na yeye aje na babu yake, aje na mjukuu wake, na yeye mwenyewe kipigo kinawahusu tu. Yaani Watanzania wote wakao wakijua tarehe 11 Idi Pili, yani hatukimbii hatuogopi. Bwana, wakati wa kukimbiana umekwisha na wakati wa kuogopa umekwisha. Mada Maugo sasa ameingia kwenye mikono bora ya Mandonga mtu kazi. Kwa hiyo Watanzania wote mjue kabisa Mandonga amekuja na slogan mpya. Hii ngumi inaitwa Nyanda Kubwa kutoka Chamabanda. Hii ngumi ni hatari sana. Kwa hiyo wote tusubirie tarehe hiyo kwa uwezo wa Mungu. Muje muangalie burudani. Ukikosa kufika Morogoro kwa tiketi yako, kwa nauli yako, bwana, kaa Azam TV, angalia burudani usiku wa vitasa. Ndio ngumi hizo zinaenda kupigwa Morogoro katika ukumbi wa Tanzanite. Hii ngumi inaitwa Nyanda Kubwa, imetoka Chamabanda. Kwa hiyo hii ngumi nimembadilishia Mada Maugo baada ya kujua hii ngumi ndio itamletea madhara makubwa, na hata cha ngumi tena, yani ngumi hatakuwa namna tena, kipigo kitachomkuta.
Kwa jina naitwa King Mada Maugo, mbunge mtarajiwa wa Rorya 2025. Hapa tumekuja kupima afya zetu, tuko na Dr. Dija hapa. Nawaambia Watanzania kwa ujumla kwamba niko vizuri na niko salama, sina ukimwi, sina UTI. Nawaambia Watanzania kwa ujumla kwamba Mandonga afanye mazoezi kwa bidii, kwa sababu hata kocha wangu ambao ni mke wangu ameniambia kwamba safari usimpige Mandonga kidevu, au ukimpiga kichwa ni kama panzi au kama kuku.
Kwa maana hiyo nawaambia kwamba mimi nitadili na tumbo. Mimi nikisikia nikipiga tumbo nikisikia pu pu akajishushia kidogo shh, hapo nitajua kwamba hapo sasa ndio namaliza pambano. Kwa maana hiyo nawaahidi wa Tanzania, marafiki zangu kutoka Chanika, watu wa Rorya kwamba Mandonga tumeshampiga, bado siku kadhaa waje siku ya Idi Pili pale Morogoro, waje wamuone King Mada Maugo jinsi gani. Hata ukiangalia shape sasa hivi kile kitambi ambacho kilikuwa kina nani cha pilau kimeisha. Kwa maana hiyo waje waone jinsi gani nitakapompiga Mandonga. Hii ngumi ya Ndukulusudukucho hii ni hatari. Ikikupiga upande wa kushoto unasikia maumivu kulia, ikikupiga kulia unasikia upande wa kushoto. Kwa maana hiyo nawaambia wana Rorya kwa ujumla na Watanzania kwa ujumla kwamba mimi kama King Mada Maugo nimepewa support na Otieno Igogo, Lame Kairo mbunge, sitawaangusha wana Rorya na wanachanika. Waje nalipiza kisasi. Watanzania wanajua na wana Rorya na wanachanika wanajua kwamba Mandonga alimpiga Mberwa kutoka Chanika. Sasa kipigo ambacho naenda kumpiga Mandonga safari, amini usiamini, ataacha ngumi. Na bahati nzuri alisema kwamba Maugo ni mzee. Mimi juzi nimewaambia waandishi wa habari kwamba kwa kuwa amesema mimi ni mzee, kama dadake atakuwa na sura nzuri nitamuoa, kwa sababu yeye ana sura mbaya. Kama dadake atakuwa na sura mbaya kama yeye, nitaacha dadake. Lakini kama anakuwa na sura nzuri, siku hiyo ndio atajua kwamba mimi ni kijana na nitaondoka na dadake.
Kwa majina naitwa Debora Mwenda, ni bondia wa kike. Nashukuru sana Peak Time kwa kuandaa pambano hili. Mpaka sasa hivi niko poa, niko vizuri kiafya, nimekuja hapa kwa ajili ya kupima afya na nimejiandaa vya kutosha. Kwa hiyo napenda kuambia mashabiki zangu wawe tayari kwa kitu kizuri. Yeah.
Ramadhan Shauri, nimekuja kupima afya. Nashukuru mwili wangu uko vizuri na maandalizi yangu uko vizuri na afya yangu iko vizuri kwa ujumla. Ningependa kuambia wale wa ngumi na mashabiki wa ngumi ninaotoka nao Dar es Salaam kwenda nao Morogoro, tunaenda kwa furaha kwa sababu ya sikukuu ya Idi pili na tutarudi na furaha kwa sababu ya sikukuu ya Idi tatu. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kazi anayo. Siongee nampiga vipi, ila kazi anayo. Mpinzani wangu au adui yangu Habibu Pengo, siku ya tarehe 11 ajue atapigwa vipi au atamaliza vipi. Sina mengi ya kuongea, tuangalie afya yangu na yeye akaangalia afya yake, tukutane pale tarehe 11.
Kwa jina naitwa Victor Dennis Nyangamale, ni mratibu wa habari kutoka kampuni ya waandaji wa mapambano Peak Time. Kama ilivyokuwa kawaida yetu, tunapoelekea kwenye pambano huwa tuna utaratibu wa mabondia wa kupima afya, kuangalia afya zao ziko sawa ili tuelekee kwenye pambano hilo. Na tunakumbuka kwamba tarehe 11 siku ya Idi Pili tutakuwa na pambano kubwa kabisa, pambano la kimataifa ambalo litafanyika Tanzanite Hall katika mkoa wa Morogoro, likimkutanisha ama likikutanisha mabondia kadhaa kutoka Morogoro, kutoka Dar es Salaam, kutoka Mbeya. Mapambano ni makali kabisa, lakini tutashuhudia Twaha Kiduku akicheza na bondia kutoka India, lakini pia kutakuwa na fight kati ya Ramadhan Shauri na Habibu Pengo, lakini tutashuhudia Karim Mandonga mtukazi akionyeshana umwamba na Mada Maugo. Kama mnavyoona pembeni yangu niko na mwanadada Debora Mwenda, yeye akionyeshana umwamba kwenye ulingo na Samira kutoka kule Kimara. Kuna mapambano mengi, Jamari Kunoga yeye akicheza na Mrisho Mzezere kutokea Mbagala. Huyu Jamari Kunoga anatokea Morogoro. Kwa hiyo tutarajie kuona fight kali, tutarajie kuona burudani kubwa kabisa. Na mimi niwaambie tu, sisi kama Peak Time, kama kawaida yetu waga kila tukio kwetu ni kubwa, tunaga tukio dogo. Kwa kama yaliyopita tumekuwa tukifanya vizuri, basi naamini hata hili pia tunaenda kufanya vizuri zaidi. Mwaka jana tulifanya pale pale Morogoro Tanzanite Hall, tuliweka historia ya ukumbi kujaa, lakini pia safari hii pia ni waahidi kwamba itakuwa mara mbili yake. Kwa hiyo wa Tanzania wapenda masumbwi, tujiandae siku hiyo. Mtoko ni mmoja tu, siku ya Idi Pili wote tunakutana Tanzanite Hall, tunashuhudia masumbwi, tunashuhudia vitasa. Mpaka sasa kila kitu kiko sawa, mabondia wote wako vizuri. Hapa ni utaratibu tu ambao tunaukamilisha kwa kucheki afya zao, then tunaelekea kwenye kushuhudia pambano hilo.
Kwa majina naitwa Hadija Hamisi Muchenyi, daktari wa kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa Tanzania. Kama kawaida, mkiona sura yangu mjue kuna jambo. Na jambo lenyewe ni afya, hakuna kingine zaidi ya afya. Leo kama kawaida, Peak Time Media wameandaa pambano lao Idi Pili pale Morogoro, Tanzanite Hall. Kwa hiyo kama utaratibu wetu tunapima afya wiki mbili kabla ya fight. Kwa hiyo na leo niko na mabondia ambao watapima afya kwa ajili ya kujiandaa na pambano, ambayo katika hivyo vipimo mabondia wetu watapima afya kama kawaida yetu. Kwa watoto wa kike kama unaona pembeni yangu kuna Debora, watapima kuangalia ujauzito kwa sababu wanaweza kupata miscarriage. Tuna magonjwa ya maambukizi, kwa mfano watapima HIV, watapima homa ya ini, watapima magonjwa ya zinaa kama kaswende na matatizo wengi, wanapima sukari na wingi wa damu, kwa sababu wengi utaratibu wetu afya unajua tena inavyokuwa ni muhimu katika michezo. Kwa hiyo kama Mama Samia anavyosema afya ni muhimu, michezo ni afya, basi na sisi tunatekeleza kama upande wa ngumi TBRC tunatekeleza hivyo. Kwa hiyo tuko tayari kwa kujiandaa kwa pambano hilo. Naweza kuambia Watanzania karibuni sana Tanzanite Hall Morogoro, mtoko mwingine hakuna, tutakuwepo Morogoro Tanzanite Hall. Karibuni sana, mkishindwa kuona kufika kwenye ukumbi, karibuni Azam Media wanaonyesha live, kununua kingamuzi ndio wadhamini wetu wakubwa. Na Robi One Farmers kama mnavyoona hapa tulipokuwa, na wenyewe wadhamini wa afya siku zote katika TBRC.
Sasa nini maoni yako kutokana na kile ambacho umekisikia? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.